Maandamano ya amani ya kusherehekea siku ya wanawake duniani leo yalifanyika katika kaunti ndogo ya Mavoko, Machakos, yaligeuka kuwa ya machafuko baada ya kundi la vijana wenye silaha kukabiliana na wanawake hao na kusababisha majeraha kwa waandamanaji kadhaa. Wanawake hao, mtazamaji, walikuwa wanafanya maandamano ya amani kutokana na matatizo ya ardhi ambayo yamekuwa yakiwakumba. Mwanahabari wetu Frida Okachi anatupa uketo wa taarifa hiyo.
Siku ikiwa bado changa, wanawake kutoka vijiji vya Yayani walikongamana nje ya mkahawa mmoja tayari kuanza maandamano yao ya kuelekea eneo la Athi River kutetea ardhi yao. Walipokuwa wakitembea, kundi la vijana wenye hasira liliwashambulia. Waliwataka wasitishe maandamano hayo yanayohubiri kumaliza unyanyasaji wa kijinsia.
Ati wanatoa mapanga, mtu amebeba panga hapa, panga hapa.
They started chasing us, even children, beating people anywhere.
Polisi walifika kwenye tukio hilo muda mfupi baada ya vijana hao kufanikiwa kuwatawanya wanawake hao. Sarah Maingi ni miongoni mwa wanawake nchini wanaopigania kupata kipande cha ardhi ambacho anadai kimetwaliwa kwa nguvu na sasa kinatumika kama barabara kuanzia mwaka 2003.
But from here to where the public road is, is less than 500 yards. But they don't want to use that road. They want to cut across the girls' land.
Mkazi huyo alilalamikia vitisho vya mara kwa mara kutoka kwa kaka zake wawili ambao waliuza ardhi yao, ambapo walinyakua ardhi yake.
My sister Mira Maingi was killed because of the stress of fighting for this land of ours. They want to see me dead. Even if I die today, I am ready.
The police were called long time ago. They've come when there is a lot of damage has been done.
Licha ya machafuko hayo, wanawake hao wameapa kuendelea kutafuta haki zao kufuatia migogoro ya ardhi. Frida Okachi, NTV.